Mungu ni mwema.
God is good.
Binti ambaye uko hapa unataka kuolewa, usimwangalie mtu ambaye amekamilika, ana kila kitu kabisa,
A girl here, you need to be married. Don't look someone has all things.
ana gari, ana nyumba na ana ofisi.
Has car, has house, has had an office.
Mengine huwa yanakuja mbele ya safari.
Other may come on the journey.
Ukimpata mtu mwenye gari atakunyanyasa kwenye gari yake.
Get someone car may torture you.
Ukimpata mtu mwenye nyumba yake atakunyanyasa na nyumba yake.
Someone may have house may torture you.
Yaani siku umeleta vurugu, atakuuliza hapo ulikuja na nini hapa?
The day when you start conflict, you came with what in this house?
Ulikuja na shangazi kaja tu.
You came with the pocket.
Toka.
Go.
Ah, mimi si mkeo, nimesema toka. Naweza kutafuta mke mwingine. Kwenda. Ukutafuta wewe vile vitu. Chukua mtu ambaye unaanza naye chini. Wote mnakula chakula kimoja kinachofanana.
You eat the same food.
Wote mko mna mashimo kwenye mwili wenu.
Did there.
Mwanze kulishana vizuri, muonyeshane upendo, utaona mabadiliko yatakuja taratibu.
Start to show love each other till end the journey. Hallelujah, glory to the Lord.
Vitu vya msingi tu vya kuangalia, vya msingi tu.
Basic things.
Huyo mwanaume anampenda Mungu.
This one loves God.
Mwanaume anayempenda Mungu hawezi kukunyanyasa.
The one who loves God may never torture you.
Sio anampenda Mungu kwa maigizo.
Not just making acting.
Anampenda Mungu.
He is real love God.
Kichwani yuko smart.
In the mind yuko vizuri.
Kichwani huku yuko vizuri.
In the mind. Is he good?
Amen.
Amen.
Usije ukaitafuta degree.
Don't seek degree.
Usije ukaitafuta masters.
Don't seek master.
Eti sijui msomi wa chuo gani.
On kind of university.
Degree huwa haiongozi ndoa.
Degree may never lead the marriage.
Masters huwa haiongozi ndoa.
Or master may never lead the marriage.
Naeleweka vizuri?
I understood.
Mtu tu ukimwangalia, huyu anaweza akasimama mbele yangu akaniongozea watoto wangu.
You may look someone, may stand before you, may lead my children.
Huyu naweza mimi na yeye tukapambana, tukajumlisha maarifa yetu, tukatafuta riziki, tukalea watoto wetu, mimi na yeye.
This count our, we may seek the,
Yaani ana uwezo wa kusimama mbele yangu akanisahihisha makosa yangu, akasimama akaongea kauli kama baba, kama baba,
they may stand firm and correct me. Speak as a father. Hallelujah.
kama baba, anaweza kuongea kama baba.
He may speak as a father.
Haijalishi mko kwenye mazingira gani, haijalishi kabisa, mnachukuana mnakwenda.
Doesn't matter you are in which context. It doesn't matter. He may take you together and go.
Kuna mambo mengi watu huwa wanayazuia.
Other may stop things.
Ukiwa bachelor,
Kama una mke,
kuna baraka nyingi ambazo utazikosa pia.
there are blessings may lose in your life.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali machoni pa Bwana.
Scripture say you get life, you got a good thing. Get favor before the Lord.
Anapata kitu chema na anapata kibali.
You got good things and you got favor.
Kama hauna mke, kibali hakiwezi kuja.
If you don't have wife, never come to you a favor.
Kinakujaje sasa?
How does it come to you?
Ukimsogeza mke, kibali mbele za Mungu kinakuja.
Why? The favor may come to you.
Kibali kikija, kuna zile baraka za familia.
When the favor comes to you, there are blessings of the family.
Na wakati mwingine mkaja mkapata mtoto wa kwanza, mtoto ni baraka, naye anakuja na mlango wake wa baraka.
When you get firstborn, the door for the blessings.
Unaweza ukajiangalia eti mimi nitalisha nini, nitafanya nini, kula yangu yenyewe shida.
You may look yourself, what can I do? I have trouble.
Mkiwa wawili mnaongeza maarifa, huyu anafanya huku, huyu anafanya huku.
When together you add something, guys doing this and you do other things.
Ndoa nyingi watu waliooana kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya magari, zimekufa.
Many marriages, many people are married because of education, because of the goods, because of the cars, they are died.
Hizo ni ndoa za vitu.
Those are things.
Ndoa nyingi, ndoa zinazodumu ni za watu ambao walikutana wako sifuri, hawana kitu chochote.
Many, many, those are sustainable of the people. They meet is zero. They have nothing.
Kama ni shule wamekutana shule, kama ni kwenye kwaya wamekutana kwenye kwaya, kama ni kanisani wamekutana kanisani, ndio wako wana survive, wanakwenda.
So they meet in school. The church, they survive until the end. Hallelujah.
Hao ndio wanakwenda.
They are moving.
Amen.
Amen.
Hao ndio wanaenda, wanakwenda vizuri tu.
They are moving. They are moving.
Kama ndoa yenu ikiwa ya vitu, lazima ujue vitu huwa vinaondoka.
If your marriage of things, things are moving.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa na gari hapa, gari leo lipo?
I was having a car. Did it exist?
Lipo. Gari halipo.
The car is not here.
Sio tuko pamoja?
Are we together?
Kama ndoa yangu ingekuwa kwa sababu ya gari, maana leo mimi nisingekuwa na mke hapa.
If married the car, I could not be having a wife today.
Kama kwambia. Sio tuko pamoja hapo?
Are we together?
Kama Ndoa yenu imejengwa kwenye msingi wa Roho Mtakatifu.
Marriage are beautiful for those who are needing things.
Vitu vinaondoka mwanangu, lakini kinachotakiwa ni yale mapenzi ya dhati,
Things are just removed. What is needed, the real love.
yale mapenzi ya dhati.
The real love.
Watu wawili wasiosukumwa na mtu, wasioshawishiwa na mtu, wawili wenyewe wamekubaliana,
Two people convinced with somebody. Together they agree each other.
wana akili timamu, basi wanaenda wanaishi.
They are good in mind. They live together.
Amen.
Amen.
Ukisubiria upate mtu mwenye funguo tatu, funguo ya nyumba, funguo ya gari, funguo ya ofisi, au ni watu watatu tofauti.
Wait, someone have three keys. The house, of the cars, of the office. Those are distinct people.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukisubiri upate mtu mwenye kifua kikubwa,
You go to someone with big chest, has money, very long, tall.
mwenye hela, mrefu, au ni watu wanne tofauti.
Those are four distinct people.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Kuna umri utafika, mnisikize vizuri mabinti, kuna umri utafika,
The age we reach, listen very girls, they reach ages.
umri utafika,
The age may reach.
hauchagui mwenye gari, hauchagui mwenye kifua,
Never choose the one who has car. Never choose the chest.
hauchagui mwenye funguo tatu, liwalo na liwe.
Never choose the three keys. Whatever it could be will be there.
Yeyote atakayejiegesha mbele yangu twende.
Whoever may come, I will take him. Hallelujah. You are with the anointing.
Maana lazima ujue binti, kuna wakati unakuwa kwenye upako, uko kwenye upako wako, huyu anakuja anamwambia kwenda, huyu anakuja anamwambia kaa mbali.
The time you have been anointed, you are in the anointing. Say, go. Take far away.
Upako huo unaisha.
Anointing may end.
Huo unafanyaje? Unaisha.
Have limitation.
Kuna wakati unaisha upako.
May end.
Unaweza ukapita barabarani, unatamani mtu akusemeshe na hana time na wewe, yuko busy na biashara zake.
You may walk on the road. You wish someone to talk to you, but he is busy.
Unatamani akusalimie na akusalimii.
You wish to be great, but the
Unatamani aseme kitu na asemi chochote, kama vile hakuoni.
it is that I have nuts.
Hauna nuksi, ila ulikuwa kwenye upako wako, ukutumia vizuri ule upako.
You don't have nuts. You are having anointing. You did not use very well. Hallelujah. Go to the Lord HBM. Right.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hawa unaowaona wewe kama wapo wapo hapa wakina mwinjilisti hawa, mashimo yamewatoka hawa.
Those who see these evangelists, they are just saying.
Unaona kama, lakini anaweza akaja dada mwenye akili. Ndio nawaambia hapa.
They come, one is very smart.
Dada mwenye akili vizuri kabisa.
Girl is very smart.
Akasema huyu namchukua na kwenda kumpigia masupu huyu.
I take and put the soap.
Nakwenda kumpigia masupu huyu.
Prepare the soap.
Wewe unamwona kama yupo yupo tu, yani macho amemtoka, ndugu si ndugu, basi. Anakwenda anapikiwa supu.
Prepare the good food.
Akitoka honeymoon anarudi.
Get up from the honeymoon.
Kabadilika baba wa watu.
He's very nice.
Huyu ndio yule mwinjilisti kweli?
This evangelist.
Yule mwinjilisti ndio huyu.
Is this evangelist?
Wewe unajifanya macho yako hayaoni.
You be like you don't see.
Yamefunika. Yeye biko naongea.
I'm talking on the altar now.
Lakini inawezekana nisipate nafasi ya kuongea tena.
I may never get a chance to tell to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio nakwambia hivi, lazima uelewe.
You have to understand it.
Lazima uelewe vizuri.
You have to understand it.
Ukimwangalia wewe hata kuvaa bado hujui.
You don't know how to wear.
Kwanza huyo ndio mzuri ambaye hajui kuvaa kwa sababu hakuna aliyemfundisha kuvaa.
No one prepare him to wear.
Yaani una uhakika naye.
I'm very sure.
Nakwambia.
I'm telling you. Hallelujah, go to the Lord.
Haya. Mwenye masikio na asikie.
The one who has ear may hear.
Mwenye masikio anafanyaje?
The one who has ear may hear.
Kazi tu ya kuwapiga watu stop. Ah, mimi bado niacheni.
It is you to say, leave me alone.
Mimi bado niacheni. Unatunyima sisi kula ubwabwa. Sisi tunataka tule ubwabwa wako. Wewe umechanganyikiwa.
Deny us to have rights here.
Haleluya jamani huku.